اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillah. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, tupo katika mwendelezo wetu wa vitimbi vya jini mahaba. Tulifika sehemu ya pili. Tulipofika sehemu ya pili, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba tukafika sehemu tukasema shetani mahaba huyu kutokana na vile vitimbi vyake ana uwezo wa kutengeneza fikra, yani kulianzisha jambo katika kinywa cha mwanamke akatamka kwa mumewe likamtia ghadhabu, hatima ya siku likampotezea ujasiri na nguvu wa kuliendea tendo la ndoa. Ndugu yangu mtazamaji, tuliishia hapo. Sasa bado tukasema tuna mwendelezo. Leo tena tumekutana tena na Al-Habib Sheikh Hamisi amefika na tupo naye hapa, amejaa tele. Sasa mimi ndio nitakuwa muulizaji wako wa maswali, yani kama mimi nakuulizia yale maswali. Naam, Sheikh Hamisi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi bwana, tumekutana tena na tena, Masha Allah, masha Allah, karibu sana.
Alhamdulillah. Naam, naam.
Ndugu mtazamaji, kuna vitu viwili ambavyo tunataka nikufahamishe. Awalan, jambo la kwanza, mimi sio mtangazaji. Jambo la kwanza, unaweza kujikuta kwamba nimekizungumza kitu alafu mimi nikawa sangine nakisherehesha japo kidogo, utajiuliza hey, huyu mtangazaji anauliza na yeye ana support. Sisi hapa tupo katika question kuulizana, labda kuna mtangazaji hapa, kuna shekhe anajibu. Sisi tupo katika discussion, yani kwamba tunajadili, yani kati ya mawazo ya kwangu na mawazo ya huyu, au elimu niliyokuwa nayo mimi na elimu aliyokuwa nayo shekhe, tunaijumlisha pamoja, halafu wewe mtazamaji wetu lengo upate kitu katika hii darasa. Ndugu yangu mtazamaji, tuliishia pale kama nilivyokueleza, lakini tupo katika mwendelezo. Alhamdulillah, watukufu wa Islam, katika masala ya ndoa kuna janga kubwa, janga zito, mtihani mizito, na ndio maana tumeamua kuzungumza hii mada, ndugu mtazamaji. Naam, Sheikh Hamisi, tuliishia katika sehemu ya kwamba shetani ana uwezo, shetani mahaba ana uwezo wa kutia maneno, basi mkajibizana ovyo ovyo, hatimaye siku mpaka mnakwenda katika wanasema katika kilimo, mnafika pale mnajikuta kwamba shughuli haipo tena.
Naam. Bila shaka naam.
Sasa tuliishia pale, lakini sasa leo tumekuja na maswali tena mengine tuyafanyie discussion ili ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani aweze kustafidi zaidi na zaidi. Ama leo, ama siku ya leo, katika maswali ambayo nipo nayo hapa tunataka tuyadiskasi na shekhe utatushereheshea pale ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha. Hivi katika huyu jini mahaba hivi anaweza kumdhoofisha mwanadamu, yani mwili wake, yani mwili kama mwili, au katika vile miongoni mwa vile vitimbi vyake anaweza kumdhoofisha katika mwili, au anatumia udhaifu wa kudhoofisha mwili tu, au anatumia hata udhaifu yani katika ule kuleta kuondosha ile hamu ya tendo la ndoa, hutumia maneno tu, au anaweza kutumia hata mwili kudhoofisha ukashindwa yani kufanya lile tendo la ndoa. Ukiacha mwanamke katika mara nyingine anaweza akawa mwanamke ana maneno mazuri kwa mumewe, mkarimu, akiwa mbali wanaelewana, akiwa karibu wanaelewana, hawana tatizo la kimaneno, wako sawa.
Mashallah. Mashallah. Sahihi.
Lakini bado mwanamume huenda anapoendea lile jambo pia anashindwa. Hivi shetani mahaba ana uwezo wa kumdhoofisha mwanamume kimwili?
Mwanaume au aha.
Naam.
Sawa.
Hilo shehe wangu uliosema ni sahihi kabisa kwamba jini mahaba bwana, uwanja wake ni mpana sana wa kudhoofisha tendo la ndoa katika wanandoa.
Naam. Naam.
Ipo kwa namna maneno kama vile tulivyoongea mara ya kwanza, lakini pia yupo katika namna ya nani kumdhoofisha kimwili.
Ndio.
Kwa mfano, mara nyingi sana mtu mwenye jini mahaba vile anavyolala usiku mpaka anaamka asubuhi, kwanza mwili wake unakuwa unachoka sana, anamchosha kwanza, mwili unakuwa huna nguvu, mara kwa mara inakuwa hivyo. Lakini kama haitoshi, tukikusudia katika mwelekeo wake katika viungo, pia yeye huwa anamiri sana na viungo. Kwa mfano leo hivi, kwa mfano mwanamama akiathirika na jini mahaba anakuwa ni mwenye anateka zile sehemu ambazo zitamfanya kwamba yeye asipende kufanya hilo tendo. Kwa mfano mathalan, kuna sehemu zile ambazo za ni zile za hisia zile, kwa mfano kama sehemu za matiti, anaweza akaganda sehemu hizo kiasi kwamba hata mumewe akisema kwamba amguse hivi, yani haisi na si haisi chochote.
Ndio. Haisi chochote yani.
Wakati mwingine huhisi kama maumivu kabisa na kumwambia kwamba niache bwana, naumia, unaona kwamba hiyo ndio hatua.
Subhanallah. Subhanallah.
Lakini vivyo hivyo hukaa sehemu mbalimbali na mpaka sehemu yenyewe ile ambayo husika ambayo mwanaume anahitajia, huwa anakaa pale, hufanya makazi yake. Hata wewe, hata mume akitaka kusema kwamba afanye lile jambo katika hali ya kumwandaa anashindwa hatimaye. Hiyo ni kwanza namna ya kwanza, jinsi gani anavyokuwa anabana hizo sehemu ambazo za muhimu kwa wewe. Anakuwa anakaa sehemu zile na kudhoofisha, kwa maana anaziroga, anazipa uchawi kiasi kwamba inakuwa hazina mwamko wa kuweza kufanya hilo jambo. Hiyo nafikiri ni katika sehemu nyeti ambazo anazitumia hizo katika kukamilisha jambo lake hilo. Naona, lakini kama itoshi hiyo kwa namna moja, kwa namna nyingine kuondoa pia ladha halisi. Naona yani lile sehemu yenyewe haina ladha halisi ya mwanadamu ambaye yuko free, ambaye sawasawa na yule ambaye hana jini mahaba.
Yani watu wanakuwa wapo tu pale.
Unaona? Kwa hiyo hiyo hali ndio humsababisha jini awe na hali hiyo, hatimaye inampelekea huyo mtu ambaye ni mwanaume lile jambo kutolifurahia na mpaka mwanamke kutolifurahia sababu.
Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, Sheikh Hamisi, nilikuwa nimemuuliza masala miongoni mwa majambo ambayo leo tuko nayo hapa mezani kwetu. Ilikuwa ni namna yani kwamba je, jini mahaba na uwezo wa kumdhoofisha mwanadamu. Alhamdulillah, Habib Sheikh Hamisi ametueleza kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyomuwafikisha kwamba shetani mahaba ana uwezo kukaa hata kwenye maziwa, sehemu zile zote ambazo zinazoleta ladha kwa mwanamke, yeye anaweza akakaa, alafu hatima ya siku wewe yeye akaona lile jambo lenyewe akaliona ni kero tu, kwamba ukimshika hapa anaumia, ukimshika hapa anaumia. Ndio maana ndugu yangu mtazamaji, tukasema kwamba tuko katika discussion, yani tuna discuss, lakini discussion hii ndugu mtazamaji, nitakuulizia maswali kwa niaba yako, lakini pia tutastafidi wote kwa ujumla, wote wale wapenzi wa Maalim Shabani online. Ikhwani wapenzi watukufu, swali lingine Sheikh Hamisi kwamba jini mahaba anaweza kudhoofisha ni maumbile, yani mfano mtu anakuwa na maumbile madogo, mfano kwa upande labda mwanamume akawa na maumbile madogo, yani mtu mzima lakini akawa na maumbile kama ya kitoto mathalan,
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
labda kwa upande wa mwanaume, na kwa upande wa mwanamke inaweza ikawa ni hivyo kweli, ni mtu mzima ambaye ana uwezo wa kuzaa watoto 5, 6, 7, lakini maumbile yake ya sehemu za siri zikawa kama za mtoto mdogo. Lengo labda makusudio ni kuzuia hili. Linawezekana shetani mahaba akafanya.
Naam, kwa shetani mahaba Sheikh Maalim Shabani, hilo swala kwake limekuwa rahisi sana.
Ndio.
Kwamba na ndio maana watu wengi sasa hivi hujikuta wanatumia dawa mbalimbali wakisema kwamba huenda mimi na maradhi ya kibiolojia mfano kwamba mtu anadhoofika sehemu zake zinakuwa hazina ile maumbile yale ambayo Allah amemuumbia, akihisi kwamba huenda kuna kitu amekifanya katika maisha yake, kumbe ni huyu jini ambaye anasababisha hivyo. Unaona, kwa mwanaume. Na ndio maana Kuna mada ambayo tulianza nayo masiku yaliyopita.
Ndio.
Nilisema kwamba kuna tutaelezea baadaye kuhusu tiba ya miski. Hii tiba miski inaambatana kutibia sehemu hizo ambazo zinasababisha ujini kudhoofisha sehemu za maumbile ya hawa na ndoa.
Ya.
Ama mwanamke kweli sehemu zake inawezekana zikabana sana, yani akafanyisha sababu pale anafanya makazi. Kwa hiyo hufanya sehemu ile kwanza ukavu, lakini pia anapabana kiasi kwamba hata wewe ukisema kwamba uanze kutengeneza mazingira mazuri ili upate kuingia, basi husababisha tu kwamba muda mrefu kutokuwa pako laini. Kwa hiyo hii ni katika vitimbi vya shetani. Lakini pia hata yule mwanaume akisema kwamba mwende, basi hupata udhaifu. Kwanza akikaribia pale mlangoni tu anataka kuingia ndani, basi pale pale utakuta yule shekhe yule anafanyaje? Ananywea. Sasa ni vitimbi vya shetani kwamba baba shekhe anarudi ndani.
Yani babi shegheli anarudi ndani.
Kwa hiyo kuna tukio analifanya pale, yani kuna kama tungekuwa tunamuona kwa macho, kwa maana ya kwamba anaipiga kofi hivi, kwa maana kwa hatimaye tukuta ananywea, na hapo ndio inakuwa ndio sababu ya kuweza kutoendelea tena.
Subhanallah. Subhanallah.
Na kama atakuachia nafasi ukaweza kupita tu pale mlangoni ukaelekea na safari yako, basi hujafika tu hata chumbani, basi utakuta tayari habari ishaisha hapo. Na hapo majuto yanaanzia kwa wewe ambaye mwanaume, mara ujishika kichwani, mgeukia huko. Kwa mawazo mengi yanakuja, yani jitihada zote ulizozifanya, mfano umetumia vile vinywaji maalum ambavyo vitakushtua mwili nini, lakini dawa kusema kwamba leo leo mashallah leo lakini mbwembwe zote ulizozifanya lakini hazijashika hatamu, yani hujafikia lengo, sababu tukio lile la kishetani.
Maana umetumia didawa.
Na ndio maana kadi darasa letu linavyotaka kuendelea Maalim Jafar na Shabani, kwamba tutaongelea kuhusu haya maradhi ya nguvu za kike na nguvu za kiume, kwamba ni asilimia ngapi ambazo zinasababisha kupungua kwa wanadamu, sababu ni nini? Watu wengi wanajua kwamba sababu nyingi ni vyakula, yani kwamba vyakula vibovu au sijui kujichua sana, lakini nafasi ya shetani, shehe wangu, ni kubwa sana, asilimia karibu 90 shetani ndo anasababisha upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia na upungufu wa nguvu za kike katika wanandoa.
Baba mazoezi ni kubwa zaidi.
Hilo limejificha sana.
Na ndo samani unakuta mara nyingine unakuta mfano labda kama watu wanasema masala ya vyakula, mfano watu wa vijijini, vijijini kuna baadhi ya maeneo yani kama kiungo wakitaka kuunga mboga wanatumia labda nazi, vitu vile vya asili, vitu vinavyotoka shambani, hata kutumia karanga kuungia mboga, mafuta ya karanga au karanga yenyewe, mboga mboga kwa wingi.
Naam. Mashaallah. Vya asili, naam. Sahihi. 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 Sahihi.
Yani hawana mambo ya chipsi mayai, mambo sijui ya masoda soda haya ya viwandani nini, mambo hayo wao hawana mambo kama wana, wanakula ile natural.
Yes.
Lakini bado unakuta mtu huyo huyo pia naye anaweza kukuambia bana shehe, na shida ya jambo moja mbili tatu. Ndio kweli naungana na wewe kwamba ili jambo la nguvu yani limetamalaki asilimia 90 kutokana na mashetani.
Naam.
Mashallah.
Mashetani.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, habari ni moto kweli kweli, mashallah. Kwa kweli kipindi ni kizuri na baadhi ya ndugu zetu ambao wametupigia simu wanatuambia Maalim Shabani na Ustadh Hamisi, fanyeni kile kipindi kwa dakika ndefu. Tumesikia maoni yenu, alhamdulillah, tutayafanyia kazi na insha Allah taala tutayafanyia kazi tena na tena. Na isipokuwa ukiona kipindi kinakuwa kifupi, basi ujue yani katika kuposti kile kipindi na kukirusha kuna kagharama kidogo, maswala ya MB na hela na vitu kama hivyo. Naam, sisi wenyewe ndio tunajua. Sasa ukikuta clip tunaifanya kiasi fulani, basi kutokana na uendeshaji wa management yetu vile vile ilivyo, ila mtatuia radhi, lakini tutafika malengo, hatutaishia njiani biidhnillahi alkarim. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani kwamba leo tutaishia hapa, ila tu kitu cha mwisho cha kumalizia ndugu yangu Ustaz Hamisi kwamba tumeishia katika suala la kudhoofisha, kumfanya mwanaume anaweza kuwa dhaifu na mwanamke anaweza kurudisha ile sehemu yake, yani kimtazamo, yani wanarudisha kifupi, na maana kichawi, ili wewe usipate ile hali ya kwenda pale, na wewe mwanamume pia ukifika pale unakuta unarudishwa kichawi, ili usiwe na nguvu tena ya kuingia pale, mheshimiwa asiwe na uwezo wa
Naam. Naam. Bila shaka, naam, naam. Sahihi, sahihi.
Ile sehemu.
Sahihi.
Sasa wako baadhi ya watu nguvu anazo, yani sehemu ya mwanamke iko sawa na sehemu ya kwake ya siri iko sawa, lakini katika akishafika pale mlangoni wanasema, tunaweza tukasema, wanaweza kusema nini?
Masha. Ndio.
Wanasema kitu gani? Wanasema wale wazungu wanatoka nje. Nikizungumza hivyo nafikiri au tunaweza nikasema kwamba unakuta manii tayari imeshafanyaje, ishatoka nje, yani kitendo cha kugusa tu pale inakuwepo tayari, jamaa kashamaliza na hana nguvu tena, usingizi hapo, harudi tena tendo hilo mpaka labda baada ya mwezi.
Kwa mimi nimekuelewa. Ndio, naam, naam.
Au mwingine anathubutu kuingia lakini hawezi kumaliza dakika mbili au moja, tayari shughuli imeishiria pale na hawezi tena hapo.
Ndio. Biasa. Sahihi, sahihi. Sahihi.
Hata kama mkipiga starter vipi, mtumie na umepiga starter itagoma, utumie na kiki kupiga, au sivyo, bado jambo utakuta limegoma.
Bado
Je, hili ni katika huyu shetani mahaba pia husababisha haya majambo eh?
sahihi. Yaani shekhe wangu nipiga sana na yeye jini mahaba.
Naam.
Kwanza tusimtoe katika uchawi, hii ni mchawi, lugha nzuri.
Mashaallah.
Kwa hiyo kama ni mchawi, yani hufanya kazi nyingi za kichawi katika kudhoofisha wewe. Umeelewa vizuri eh?
Allahu Akbar.
Ama ili uelewe zaidi ya hili ambalo nasema maalimu wangu eh? Kwa mfano nimesema njia nyingi anatumia katika kudhoofisha wewe katika tendo hilo.
Ndio.
Ndio jambo la pili kama unasema usingizi. Mfano wewe umeenda kuchukua udhu, unataka uende uingie katika kupumzika na mkeo.
Ndio.
Basi kama yeye ndo ametangulia kuwepo pale sehemu ya kupumzika pale, anakusubiri wewe kuchukua udhu tu. Basi ile unachukua udhu unafika pale unakuta tayari kashalala usingizi.
Tuna usingizi mkubwa.
Usingizi mkubwa sana, ni muda tu wa dakika 5 6, lakini kashalala usingizi. Ni vitimbi vya shetani.
Kachoka.
Na ukimwamsha mwambia ili kama anakuheshimu kwa mamangu, tusubiri kidogo, baadaye kidogo.
Allahu Akbar.
Kumbe yani maana ashamfanya kuwa dhaifu tena, usingizi mkubwa. Na sema kusudi ni kweli yeye shetani jini mahaba, na ni kweli ni tabia zake ni kumroga mwanadamu. Tusimtoe kwenye uchawi, ni mchawi hasa. Kwa hiyo unasema hiyo ni sahihi kabisa.
Ndugu yangu mtazamaji, zile SMS zenu, komenti zenu, maswali yenu mnayoleta kwenye WhatsApp, mashallah tutayafikisha hapa kwenye kipindi maalumu, unasema kipindi cha hiwal, kipindi cha mazungumzo, cha mjadala ambao tunamjadili shetani mahaba au jini mahaba. Tumestafidi, tumeanza kipindi cha kwanza, cha pili, walillahi alhamdu wal minna, mpaka leo tumefika kipindi cha tatu na bado tunaendelea kustafidi. Ndugu mtazamaji, muda umetutupa mkono kweli kweli, naam, lakini tunasema usitoke hapo kwenye chaneli yako ya Maalim Shabani, bado mambo ni moto sana. Ndugu mtazamaji, una swali pia la kutatiza, basi unaweza kama ni swali la siri sana unaweza ukalileta katika WhatsApp ukaliuliza, au kama ni la kawaida na wengine wakasoma lile kwenye comment, unaweza ukalileta. Lengo na makusudio tutalifanyia kazi, tutakuja na Sheikh Hamisi hapa tutalidiskasi swala hilo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka janna. Mimi niseme nikushukuru Ustaz Khamisi, jazakallah khair, barakallah fik.
Wa iyaka.
Mwenyezi Mungu akujaze khair bwana, na Mwenyezi Mungu akupe ufahamu zaidi ili tuweze kufahamisha na umma, kwa sababu umma umekwama kweli kweli kwenye suala hili.
Amin kwa sote, amin. Amin ya rabbal alamin. Ni sahihi.
Nyuma ya kamera akisimama vyema kabisa Al-Habib Bwana Nasor akihakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda hewani kwa uweledi mzuri, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Hatuna la ziada, kipindi chetu tumeishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.